Mbunge wa Viti Maalum aliyefukuzwa uanachama katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Hawa Mwaifunga amewang'ang'ania mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na Katibu Mkuu John Mnyika kuwa hawakutumia au hawakupaswa kushiriki kuamua rufaa zao kupinga kuwafukuza wanachama. Mwaifunga ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chadema Bawacha alitoa madai hayo jana wakati akihitimisha ushahidi wake katika kesi yao walioifungua yeye na wenzake 18. Katika kesi hiyo wanapinga uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema wa Mei 11, 2022 kutupilia mbali rufaa zao kwa kupinga uamuzi wa Kamati Kuu wa Novemba 27, 2020 kwa kuwafukuza wanachama kwa tuhuma za kuapishwa kuwa wabunge bila ridhaa ya chama. Wanapinga uamuzi huo kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama, judicial review, wakidai kuwa walifukuzwa isivyo halali kwa kuwa hawakupewa haki ya kusikilizwa. Hivyo wanaiomba mahakama hiyo iutengue uamuzi huo. Wakati akihitimisha ushahidi wake akiongozwa na mmoja wa mawakili wao Edson Kilatu kufafanua majibu yaliyokuwa yameulizwa na wakili Kibatala, Mwaifunga alisisitiza kuwa kwenye baraza kuu hawakupewa haki ya kusikilizwa bali walipewa nafasi ya kuomba tu msamaha. Badala yake alidai kuwa waliitwa na kutakiwa kuthibitisha rufaa zao, kisha wakatakiwa kuthibitisha kama ni zao, halafu wakatakiwa kusubiri kupewa uamuzi. Pia alidai kuwa wajumbe wa kamati kuu waliowavua wanachama pia walishiriki kusikiliza, kuendesha na kuamua rufaa zao baraza kuu walikokata rufaa, ambapo waliunga mkono uamuzi wa kamati kuu. Awali, wakati akihojiwa na wakili Kibatala, Mwaifunga alikiri kuwa katiba ya Chadema ndiyo ilibainisha wajumbe wa kamati kuu na wa baraza kuu na kwamba wajumbe wa kamati kuu ni sehemu ya wajumbe wa baraza kuu. Hata hivyo, akihojiwa na wakili wake Kilatu, Mwaifunga alisema kuwa hata kama katiba inaruhusu katika misingi ya kidemokrasia walipaswa kukaa pembeni. Mbali na Mwaifunga, wengine walioitwa kuhojiwa ni Halima Mdee, Grace Tendega ambaye ndiyo alikuwa wa kwanza kuhojiwa, Nusrat Hanje, Esther Matiko, Esther Bulaya, Jessica Kishoa na Cecilia Pareso. Kesi hiyo itaendelea kesho ambapo mawakili wa Chadema wataanza kumhoji Hanje. Mbali na Chadema kupitia bodi yake ya wadhamini, wadaiwa wengine ni mwanasheria mkuu wa serikali ambaye pia anasimama kwa niaba ya Bunge la Tanzania na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC.